Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you.
Samahani bro. Nilikuwa nahitaji tuzungumze na. Yeah. Bro, nadhani unanikumbuka.
Sura yako sio ngeni machoni mwangu, na naamini kabisa tushakutana pahala.
Yeah. Hujakosea. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kujua kutoka kwako.
Ni kitu gani hicho ambacho unataka kufahamu kutoka kwangu?
Nilikuwa nataka kujua wewe na familia ya kina Wandema mkoje.
Mbona maswali yako sikuelewi? Unajua bado sijakufahamu vizuri, alafu unaniuliza maswala ya kina Wandema. Unajua sikuelewi, maswali yako yamekuwa tata sana kiasi ambacho unashindwa kunipa hata majibu ya kukupa.
Hapana bro, utanielewa, ila naomba unifahamishe
Hapana, unajua bado sijakufahamu kabisa yani. Alafu sijui ni kitu gani ambacho nakitafuta kwenye familia ya kina Wandema. Nitakuwa mjinga sana kama nitakwambia kitu chochote kuhusiana na Wandema ikiwa bado sijakufahamu na kauli zako bado ni tata sana kwa upande wangu. Lazima nikujue vizuri.
kweli, ila kuna dili nataka nikupe.
Good morning, Kai.
Morning.
Umeamkaje? Okay, Kai, nilikuwa naomba kama utojali niweze kufanyia usafi chumbani kwako.
Yaani wewe ufanye usafi chumbani kwangu. Wewe kama nani? Kwa mamlaka gani uliokuwa nayo? Asa ni ujue sikuelewi wewe. Wewe una kwenu wewe? Sasa unang'ang'ania nini kwa majumba ya watu?
Lakini Kai, ni usafi tu.
Shh, shh. Lakini Kai, ni usafi tu. Wewe kwako umefanya usafi huko? Eh? Maana nikwambia mara kadhaa kwa sitaki mazoea na wewe. Ila umekuwa king'ang'anizi, umekuwa uelewi. Sasa hili ni onyo la mara ya mwisho. Sitaki tena nikuone chumbani kwangu. Hii ni amri na sio ombi. Ule wako uingie tena humu ndani.
Sawa, mimi nitakwambia. Labda tu naomba ufahamu kitu kimoja. Familia yangu na familia ya kina Wandema Haina ukaribu wa aina yoyote. Na mimi sina undugu na familia ya kina Wandema. Bali mimi ni mwanaume ambaye nampenda sana Wandema. Nampenda sana tena sana tu. Na sina nia mbaya na Wandema. Nia yangu mimi ni muoe Wandema nawe kuja kuwa mke wangu. Ila kuhusiana na familia za undugu mimi na Wandema, hapana. Sina undugu naye.
Yeah, sawa. Kwa hiyo kumbe wewe ni mwanga kati ya wahanga wanaoteseka na penzi la Wandema, sio? Kama alivyokuwa Kai.
Sina nia mbaya na Wandema. Nia yangu ni nzuri sana. Mimi nia yangu kwa Wandema ni muoe haje kuwa mke wangu wa ndoa kabisa. Nampenda sana Wandema. Na kumpenda kwangu mimi sio mdomoni tu, bali namaanisha nampenda kutoka ndani ya moyo wangu kabisa, yani kwa dhati ya moyo.
Basi sawa, ila kama nilivyokuambia, ukifanya hii kazi hautaondoka hivi hivi.
Wendo langu jua, gizani umenitoa, madhaifu yangu ushayajua, ndo maana unanionea.
Lazima kuna kitu utapata.
Ulinipenda nkakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kuni.
Nenda dukani katafute kitafunio tuje kunywa chai. Ila nakuomba kitu hiki kimoja. Wandema, ninavyokuambia nenda dukani, nataka uende dukani. Na sio nikwambia nenda dukani utoke hapo uende na njia zako unazozijua wewe. Sitaki upite sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwenda dukani na kurudi hapa. Nataka ninywe chai haraka niendelee na shughuli nyingine. Naomba nenda dukani.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Haya, nenda.
Halo. Watu wamepata ila mimi nimepata sana. Unajua nikwambie kitu kipenzi changu Somoe. Mbali ya yote ukiweka pembeni. We bwana fundi bwana. Yaani we jiko unajua kulifanyia uhakiki kweli kweli. Kuna watu wanakaa jikoni wanatoa mataputapu bwana. Mtu anaweza kata akakomba nazi. Chele likitoka hapo boko boko alamu, chele alishikiki kwenye mkono utafikiri kumepikwa juu ya mchele. Lakini wewe
Una enjoy?
sana
Unafurahi kabisa mimi kuwepo hapa kukupikia, si ndio?
sana.
Sasa Kilamba, mimi nina siku ngapi niko hapa kwako?
Si siku mbili tu kipenzi changu, siku mbili tu.
Kwa siku mbili ndogo. Eh? Mimi mtoto wa kike Kilamba, nina familia yangu, nina wazazi, nina ndugu. Niambie siku ya pili sipo nyumbani, wanafikiriaje?
Ngoja nikwambie kitu kipenzi changu Somoe. Unajua mbali ya kuwa kipenzi changu, mimi naishi na wewe kama rafiki. Kwa hiyo nimekuzoea. Kitendo cha wewe kukaa mbali na mimi, akili yangu ina confuse. Si unanielewa? Yaani ninakosa amani. Matilio kichwani hayachangamki. Sasa nikikaa na wewe maskini ya Mungu, yani sina lakini ninajiona ninacho. Na hayo ndio mapenzi. Mapenzi bwana, muelewane ndani. Mapenzi ni heshima, mapenzi ni upendo. Watu mkikaa karibu hivi wewe unaona tukipita mtaani unasema, "Ah, Kilamba umefanana na Somoe."
Sasa mimi urafiki siutaki. Mimi nataka niwe mke sasa. Kama mimi ndo furaha yako, fanya mambo haraka haraka tumalizane. Mambo ya kuja hapa, oh njoo, nikija tu kunipa nauli ya kuondoka, nataka nikae hapa hapa. Ah, mimi mtoto wa watu na familia yangu kabisa. Yaani nichukulie kama mtoto wa watu, bado hujanioa.
Sasa samahani, Lakini pia leo nimekuja kwa lengo zuri tu kwako. Unajua Msasa, mimi nafahamu kama unanipenda sana. Tena sana tu. Na mambo mengi unafanya kwa ajili yangu. Lakini mimi moyo wangu unampenda mtu mwingine. Na huyo mtu mwingine ni ananipenda sana. Kwa hiyo nashindwa kukubaliana na hisia zako kwangu. Mimi nadhani ungetafuta tu mtu mwingine ambaye utampenda naye atakupenda kwa dhati. Kuhusu mimi, ningeomba tu usahau. Moyo wangu una nafasi moja tu, na nafasi hiyo ishachukuliwa. Najua wewe unakuja nyumbani kumsalimia shangazi, kuna vitu wewe unaleta, hata pesa pia ukimpatia shangazi yangu, na yote hiyo kwa sababu ya upendo wako kwangu.
Wandema, kiukweli maneno yako yameniumiza sana, sio kidogo. Ni kweli kama unavyozungumza, moyo wako hauna nafasi kwangu. Sawa, mimi nimekubali, ila Wandema, mimi nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako. Naomba na mimi unikubalie ombi langu Wandema, kama hautojali. Sawa, nimekuelewa vyote ambavyo umezungumza. Kiukweli imeniuma sana. Ombi langu mimi ni moja tu kwako Wandema. Mimi nilikuwa naomba hata kama haunitaki, haunipendi, sawa, lakini basi naomba japo uniongopee tu kwenye mahusiano. Uongo ambao utaniongopea mimi kwangu nitakuwa nimeridhika sana, nitakuwa nafarijika. Nipe basi nafasi niwe nakuja hata pale nyumbani kwenu, niwe nakuona na kusalimia, nazungumza na shangazi mawili matatu. Basi mimi moyo wangu utaridhia sana, utafarijika pia. Niongopee tu kwenye mapenzi ambayo wewe unayo. Najua nafsi yako na moyo wako hauko kwangu, ila basi jaribu kuniongopea tu. Uongo wako mimi kwangu nitaridhika Wandema. Ombi langu ni hilo tu Wandema. Please nakuomba unikubalie.
Hapana Msasa, mapenzi sio mchezo wa kuigiza, na mimi siwezi kukuigizia wewe. Moyo wangu unashindwa kukupokea Msasa. Kwa hiyo ni vema tu ungeendelea na mambo yako na ungetafuta mtu mwingine.
Ulinipenda nkakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kunitenda mie, namuachia Maula, natoka uondoke, mimi nimekuwa mrevi, nguo zangu hata kufua siwezi.
Nisikilize. Yaani mimi wewe tunaweza tukasema ni mapacha. Alafu siku mbili, bora ungekaa hata wiki mbili ningesema kweli hapa Somoe anaweza akasema kakaa sana. Siku mbili tu, eh? Sasa mimi nikuombe kitu Somoe. Hili swala la barua, swala la maandishi hili halina neno. Ndio tunakwenda katika hizo stage. Wenyewe wanasema ndege wafananao huruka. Mimi nitahakikisha naliweka sawa hili. Unasikia kipenzi changu? Usichoke bwana.
Ndio maana nakwambia fanya mambo haraka haraka. Huenda nikikaa hapa panya hutowaona. Lakini kwa staili hii nitajikuta nimepata mimba niko hapa hapa. Nikimaliza kula naondoka.
Sasa hapo Somoe hapo. Hapo bwana utakuwa unafeli kipenzi changu. Nionee huruma mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Chumba kikubwa kile. Chumba kikubwa kile nikwambia Somoe, chumba kimejaa panya kile. Hatari. Alafu nikwambia panya humu unao na makusudi. Siku wewe ukija hawasogei hata kidogo. Lakini ukiondoka tu panya wanalukaluka, unaambiwa mara wametokea huku, mara wameingilia hapa, mara wengine wako huku, wengine wanapiga mluzi. Alafu mapanya humu bwana ni madume. Nikwambia tu ni madume muda mwingi. Mimi juzi si nimelala na panya nimelifunika shuka. Sijui unanielewa Somoe kipenzi changu. Kwa hiyo ninachokuomba mama, usiondoke, mimi nitasumbuliwa humu. Unanielewa? Shushu!
Hai. Bwana kaibei kaibei kaibei. Vipi baba?
Shemeji, karibu. Alafu shemeji ana bahati, yaani kama mkulima amekuja wakati wa kula kabisa. Karibu kae.
Sana. Unajuaje mke wangu Somoe? Alafu Kai leo umenisurprise kwa mara ya kwanza kipenzi changu Somoe anapika tambi. Na wewe umeattend baba. Yaani kama umesoma alama za nyakati. Yaani kama wale wazee wa shughuli, wale wazee wa mnusu, wakiona moshi tu wanajua hapo kinapikwa. Acha nicheke kikomando. Vipi babangu Kai? Halo. Alafu umepungua ghafla eti. Yaani umepauka pau pau. Kuna nini? Shushu! Unambwila. Hai hai. Kuna tatizo? Sikuelewi. Changamoto nini babangu?
We nawe. Sasa ndo ulaji gani huo? Wewe ndo ulaji gani huo?
Namuuliza why yelele leo. Karibu. Karibu baba, angalau na upate pate kidogo usuze na hii chai kidogo ambayo imewekwa mambo ya nini haya chai, mchai chai. Haina chemical.
Wandema, unaondoka, lakini kaa utambue kuna mwanaume anakupenda sana. Msasa anakupenda, anakuhitaji na anahitaji sana kuwa na wewe. Mjomba, karibu sana mjomba.
Naam mjomba. Asante sana mjomba. Mjomba, wa picha ambayo nimeliona muda huu hapa lilikuwa linaendelea, kuna kitu kimoja inabidi nikwambie. Unajua mjomba, love is a beautiful thing created by nature. Inawezekana usinielewe kwa lugha ambayo nimeitumia, ila maana yangu ni kwamba mapenzi ni kitu kizuri ambacho kimeumbwa kwa asili. Sasa asili ya mapenzi ni nini? Asili ya mapenzi ni mioyo miwili iliyoridhiana na kupendana kwa dhati. Sasa nikiangalia naona kabisa yule binti wewe hajakuridhia na wala hajakupenda, lakini wewe moyo wako umemridhia na kumpenda. Kwa hiyo mjomba, kitu ambacho naweza nikakushauri ni bora uachane na yule binti.
JP Records. Isbuguza, nimekubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho. Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Oh my love, toka uondoke mimi Kuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi. Kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Wewe ndo langu jua, gizani umenitoa, madhaifu yangu ushayajua, ndo maana unanionea. Hapo nyuma ulinipenda nkakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kunitenda mie, namuachia Maula, natoka uondoke, mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi. Kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Siku hizi wananiita mental for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Yote kwa sababu yako, for you my baby,